Kitaka Simba unajua kuchukua ubingwa ukiwa umeligonga wale watumwa Mohamed, yani inaleta raha. Sema wanaogopa kwa sababu huyu Mohamed alitangaza juzi juzi hapa. Anasema kama tarehe 18 Yanga taifunga Simba na jiuzulu. Sasa kipiga mahesabu na tutakimbilia miogo Chanika. Kama unakumbuka kipindi kile Mohamed alikimbiaga, kama unakumbuka ile Mohamed alikimbiaga pale Simba. Watu wa Simba, nilikwenda siku moja Chanika, nikawakuta viongozi wa Simba wapo Chanika. Lile gogo la muhogo, si unajua lile likichomekwa kwenye tuta tupu, utasikia bwana ikikoma lete Msimbazi. Unaona? Lete Msimbazi. Sasa unaona akiondoka kuna miogo itarudi tena. Sasa ndio maana unakuta TFF wanaona huyu atakunyugwa nyingi. Ndio maana azidi kuzirusha rusha tu kila kukicha. Ila mimi najua, unajua maharage, kulukaluka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mimi najua Simba lazima maharage yataiva tu. Sisi tunaendelea kuchochea kuni. Kulukaluka kwa maharage ndo kuiva kwake. Oya! Yeah! Kwa nini mashabiki wa Simba wateseke? Eti kwa nini mashabiki wa Simba wateseke eti? Kwa nini wateseke? Watu kwaje? Unaona? Pointi tatu zipo humo. Eh bwana, unaona? Piga kelele kwanza kwa Yanga yako.
Naziona pointi Niongee na shabiki.
Oya!
Bwana, habari yako shabiki Migomba?
Bwana, niko vizuri zaidi ya jana. Naam.
Unaelezeaje furaha leo?
Furaha ya leo ninaielezea vizuri kabisa, nielezea vizuri kabisa. Imeenda sambamba na majirani zetu kupigwa. Nasemaje baba mtangazaji? Tangu lini ngozi ya kitimoto ikawambwa ngoma? Hata siku moja. Umeisikia bwana Utopolo?
Ndio.
Umeisikia kwamba ngozi ya kitimoto ikawambwa ngoma? Huwezi ukacheza.
Hakuna kitu kama hakuna.
Sasa nakwambia wiki hii hapa sisi, mimi nina furaha mpaka nimemwahidi ndugu yangu Utopolo. Kuna dada yangu nilimgomea kabisa asiolewe, anaenda kuolewa. Baba, umeoa mke wa pili unaye?
Sasa hivi tunaongoza, naenda kumchukua mkeo.
Barabara kabisa.
Mkeo au dada yako?
Ndio.
Sasa huyu anakuja kwa miguu. Topolo utaweza kutembea kwa mguu kumfuata dada?
Mimi nimetoka Iringa, nimepanda fuso ya ng'ombe, nimesimama mpaka Dar es Salaam, nini kutembea?
Wewe.
Wewe hivi unajua Iringa?
Sasa mimi nakwambia, sikiliza baba, haina haja kujua.
Wewe unajua Iringa mpaka hapa kilomita ngapi?
Mwanza. Baba mtangazaji, Mwanza kuna program ya mimi kutembea.
Program.
Utaniweza mimi wewe?
Tutaongozana wote.
Tutaongozana?
Mimi ndio yule mtoto wa mkoa wa Super Genius.
Basi safari itanoga. Umeona ameniahidi tutaongozana kwenda wapi? Mwanza.
Msije nikakuacha njiani, maana utakuwa umechoka utatepeta.
Okay, Shabiki Migomba, unazungumziaje leo kipigo cha watani wako Simba?
Baba, huu moto wa tipa.
Wewe unanufaika vipi na kitakupaje furaha yako ya wiki nzima? Maana umesema ni hatari.
Kiukweli baba mtangazaji, kwa kweli mimi nimefurahi na nanufaika vizuri kwa sababu kila ninapopita kama unavyoona haya majani yangu haya, utavua. Si unajua yale maneno ya njiani ya kukatisha tamaa, utavua, utavua tu tutaona. Mimi nawaambia haki ya Mungu, mimi siwezi nikavua kwa sababu nina imani na timu yangu. Kocha aliyekuja saizi amepanga kikosi kimepangika babangu. Ninakwambia kumekucha baba, tunaanza upya. Unasikia baba? Unasikia baba? Una bahati sauti imekwama, ungemsikia jogoo anawika kwa sauti. Nimeshangilia sana baba.
Ndio.
Toka asubuhi mimi nimejipanga. Nilipanga nivae michongoma, amenikatalia. Nikasema sio mbaya, nitavaa mwarobaini kuwaonyesha. Umenisoma? Ushindi wa naam.
Okay, poa basi mzee wa majani. Shukrani sana Ustaz.
Nashukuru sana.
Safi sana, safi sana.
Naam.
Ustaz sasa.
Fresh.
Naona umeshinda, mtani wako amepoteza. Unaelezeaje kwanza furaha uliokuwa nayo?
Leo bwana watabaki wanashangaa. Wanashangaa. Watabaki wanaulizana Sumbawanga imekuwaje? Bwana, watabaki wanaulizana. Wanaulizana. Watabaki wanashangaa. Imekuwaje bwana, mtu kapigwa radi ya buku. Sasa mimi nasemaje mashabiki wa Yanga? Shanga oye. Yanga oye. Mimi nasema kitu kimoja mashabiki wa Yanga, kila siku mimi napenda kuambia. Tuipende timu yetu, hii ndio timu yetu, tulichagua wenyewe kuipenda, tukuchaguliwa na mtu. Timu sema kweli, mpenzi wa Mungu, timu kipindi cha kwanza ya kucheza vizuri. Mambo ya mazoezini walikuwa wanayafanya katika mechi. Tulitulia, tuliacha jaziba. Kipindi cha pili timu imecheza kutafuta nini? Matokeo. Na mimi sikutegemea kocha kaja juzi kama hata siku 9 hana hapa, sio? Kuja kuona si pila kashata, si pila nini. Tumecheza hii yetu futari yetu ya kila siku, miogo na nini, lakini alhamdulillah Mungu sio mzee mkumba, tumeshinda. Tumechukua pointi ngapi? Pointi 3. Kwa sisi tu tunasubira. Tuwe na subira na timu yetu, timu ni nzuri, timu yetu inacheza kwa slogan ya kupata pointi 3. Mtu aruke ruke aruke ruke. Tumewaweka Central, pingu zimewageuza, tumewapiga wenyewe hapa. Na mshukuru yule Manyika leo alikuwa kaamka vizuri, sio alikunywa nkasusi yule, mimi sielewi. Maana leo kuna kama 3 au 4 zilikuwa zinaingia lakini kaziotea. Ushanifahamu eh? Kwa mimi nachoomba mashabiki wa Yanga, tunakuja Mwanza, ya leo yamepita, mwenzetu kagongwa, mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Sisi tumezaliwa mwaka 1935. Huyu mkia Timu ya Mo Mohamed, ukiwa una hela unaitwa Mo, ukiwa una hela unaitwa Mohamed. Umeona? Wamezaliwa mwaka 1936. Ushanifahamu eh? Yule ana hela ndio maana anadanganya kila siku bilioni 20, bilioni 20 na wenyewe wamekaa tu. Ushanifahamu? Kwa sababu mimi nachoma mashabiki wa Yanga. Tu tunasubira. Tumeshinda leo. Mechi zinazokuja KMC kauacha uwanja. Kasema oh, mimi kwa ajili ya Yanga na Mikia tutacheza wapi? Mwanza. Sisi tunamfuata Mwanza. Jamani, Tanzania hii Yanga wapi ana mashabiki wengi? Mwanza. Hakuna sehemu sisi tunaongoza mashabiki kama kanda ya Ziwa. Watu wanatoka Tabora, wanatoka Kigoma, wanatoka wapi, wanakuja kule kuiangalia. Sisi tunawafuata, tumewapiga askari wenzao wote askari, KMC halmashauri wote askari, wanachukua ushuru wale wote askari, wote wapiga pingu. Kwa hiyo tumempiga huyo ambaye ana himaya ya kutia pingu watu, tunamfuata mtoza ushuru kwenye masoko, kakimbilia Mwanza. Kwa watu wa Mwanza naongea kama mzee wa jeneza. Eh bana, naondoka usiku huu na wenzangu, tunapanda gari, tunakuja Mwanza. Mtupokee. Kesho asubuhi mida ya saa 7, saa 6, saa 5 tutakuwa katika jiji la Mwanza. Tunakuja na slogan wachezaji, ndio maana unaona basi limeondoka peke yake, wachezaji wamepewa ofa, mwenye mke wake, mwenye wake wawili, mwenye wake watatu, kidogo akatulia na mke wake waweze kuyajenga. Si unani niambie mkia.
Ustazi, umeiongelea Simba kufungwa, lakini anaongoza ligi ni Azam. Kwa nini Azam haitajwi na inaendelea kuchanja mbuga?
Nani?
Azam FC.
Azam. Wewe Azam unaijua? Imeanzishwa mwaka gani?
Ya, najua.
Yanga imeanzishwa mwaka gani?
1935.
Azam.
2007.
Sasa utalinganisha vipi hapo ndugu yangu?
Lakini yeye ndo anaongoza ligi.
Kuongoza na kuchukua, basi apewe kombe.
Tunaona muiongelei, tunaona
Apewe kombe. Apewe kombe. Apewe kombe. Kama kashachukua apewe kombe. Hii nchi ina watu wake bwana. Wewe mdogo vipi bwana wewe, hii kazi ya uandishi umeanza mwaka gani kwanza? Wewe bwana umemtoa wapi huyu rafiki yangu huyu? Sisi nakwambiaje? Azamu anarukaruka. Azam Simba bala wawili.
Kama maharage yani yakishaiva yanatulia yani.
Kama Adamu alivyozaliwa kwenye nani? Simba yule ndio umemzaa yule.
Maharage yakiwa yanachemka yanarukaruka ta.
Unafahamu? Azamu yeye mwache akae.
Yakiiva yanakaa chini yanatulia.
Sisi tutakutana naye Azamu. Azamu nitakutana naye pale. Kwa marehemu Mkapa pale. Nitakutana naye Azamu, hatoki. Mama yangu mmoja yuko Tabora, hatoki. Mimi nakwambia, hatoki Azamu.
Nasikia mna kirefu cha GSM.
Goli safi la Mukoko.
GSM.
Goli safi la Mukoko.
GSM.
Goli safi la Mukoko.
Una jambo gani la kumalizia sasa?
Ah, leo bwana mimi nina furaha. Sema kwa mke wangu ujiandae, mimi nakuja mume wako, alhamdulillah nimechoka.
Mambo. Ofisa, tujamaliza. Mambo.
Poa, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Aisha, natotokea Tandika Azimio.
Dada nawe unaitwa nani?
Aisha.
Aisha, wewe tunaanza na wewe.
Mimi na ujumbe mmoja tu kwa Simba.
Unaelezaje? Ujumbe gani wewe?
Yaani nina nyimbo yangu nusu tu. Yaani naimbaje? Huzuni usokwisha umewaingia moyoni. Roho za wadadarika, Yanga kashafunga goli. Wanajutia makosa. Mnamzuka, acha kabisa. Hapo ndo naishia. Wanayanga wenzangu, nawapa ushauri, tuiunge mkono timu yetu ya Jangwani popote itakapoenda, na sisi tupo. Kelele kama zote, mbwembwe kama zote, magoli kama yote. Hao wanaosogeza mechi ya Simba na Yanga mbele wanasema oh, Yanga ndio wanaenda kuambia TFF hatuna mchezaji ambaye yuko nje ya nchi hii, yote wapo, kina Mukoko, kina Tuisila, kina Kalinyo, na tuna uwezo wa kucheza mechi hata kesho na Simba, tunao uwezo huo. Umeona? Sasa kama wao wanapeleka peleka mbele, waambie waweke hadi Januari au dirisha dogo likishafunguliwa na kufungwa ndo waweke timu ya Ehe, habari ndo hiyo.
Ili wafukuze wazee wao kwanza. Watusingizie wazee.
Sisi Jangwani kwetu sisi waga tuna relax yani.
Yes.
Tunakula upepo kama moloa kabisa. Tunaelewa Jangwani? Mambo yani ni hivi.
Simba imefungwa. Biliani leo imepigwa na VIP.
Yaani ninachokizungumzia mimi kitu hichi ni kwamba katika maisha siku zote usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Unaweza ukawa una kikosi kikubwa, unaweza ukawa na wachezaji wengi wazuri, alafu mwisho wa siku akaja akakutana na mzuri zaidi yake, alafu akamuonesha vitu.
Biliani ndani ya jela.
Yaani kile kikosi kipana kile unaweza ukakikuta kikavutwa kama Dunlop kikaenda mpaka naniliu, alafu watu wakaachwa katikati kiwanja chao kidogo, watu wakakicheza kimpira pale pale, wakajikuta wanalia.
Watoto wa kishua wameenda biliani jela.
Mimi naomba Simba wajipange, wasipende kudharau timu ya aina yoyote kwa kujigamba kwamba sisi tunacheza mpira biliani. Kuna mabadiliko, kuna asi na chanya, kuna jumlisha na yani vitu vipo kama hivyo na kuzidisha yani.
Wazee, samahani kidogo niongee neno moja. Mimi nataka niongee tu, niwaombe wachezaji wetu wa Jangwani. Nachotaka kuwaomba ni kwamba wale watoto wameenda Mwanza.
Na Mwanza pale ni nyumbani. Nachotaka kuomba wale wametupiga tatu kweli hapa hata hapa si Uhuru. Kwa hiyo bado tuna uchungu. Tunaomba atakapofika kule watupigie kidogo kidogo, zikipungua 6, 7, 8. Kwa hiyo hapana. No, unajua huyu ni kazi na kazi maana yake wanakwambia njoo. Kazi ni njoo. Sawa. Na hiyo njoo sasa, na atakayekuwa anakuja atapigwa, anakuja anapigwa na mfano huyu jamaa huyu leo hata ugali maharage hapati. Na tunamsubiria tarehe 22.
Poa poa.
Brother ni aje bwana?
Bwana poa, mambo yapoje?
Dakika yako moja tu kwa sababu tunamalizia.
Yeah.
Nini mtupe nani yako kuhusu ushindi wa leo, furaha yako na nini umekiona Yanga leo, nini sababu hasa ushindi wa leo wa Yanga?
Kwanza nimeanza kuona mabadiliko makubwa sana, japo kocha amekaa na timu muda mfupi sana, kwamba timu ilikuwa haitengenezi nafasi, lakini leo nafasi zilikuwa zinatengenezwa, hata shoot on target leo zilikuwa zipo za kutosha. Kwa hiyo timu inaendelea kuimarika, mpira utachezwa. Niliwahi kuwaambia tutampiga mtu 6 hapa kwa Mkapa hapa.
Kwa hiyo sita zinaendelea.
Siku sio nyingi. Ya, zitakuja bila shaka.
Una nini la kuambia mashabiki wa Yanga?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga tuendelee kushikamana, tuendelee kuupa uongozi wetu nafasi, tuendelee kumpa kocha muda. Kocha ni mzuri, kocha atatufaa. Lakini kipekee pia ukiacha hilo, nashukuru sana. Kitu alichofanya Prison leo kimenifanya mimi niwe na furaha. Na sio mimi tu, ni karibu mashabiki wote wa Yanga. Kwa hiyo tuendelee kuimarika, tuje uwanjani tuisupport timu. Kiukweli mimi bado siridhishwi sana na mahudhurio ya wanayanga. Niwe mkweli. Kwa sababu yani huko nje huko tunaongea sana lakini uwanjani hatuji. Sijui kwa nini.
Furaha leo zinadaiwa inachagizwa na watani wenu kupoteza na inasemekana wasingepoteza leo msingefurahi hivi. Unazungumziaje?
Ni kweli adui yako muombe njaa. Kama adui ashapata njaa kwa nini usifurahi? Wakati wewe umeshakula. Unajua sisi tushakula. Kwa hiyo yeye kama biliani lao limechacha, Manara anatakiwa atambue.
Ugomvi yao wameenda jela.
Manara anatakiwa atambue kwamba mpira sio mdomoni, mpira ni uwanjani. Mimi naamini kabisa kwamba leo nina furaha kwa sababu nimepata pointi 3, labda hujui. Sasa hivi Simba nimemzidi pointi 3 ujue. Sasa kwa nini sifurahie? Nimefurahia, biliani lao limechacha. Wanatakiwa wajue kwamba labda ni sasa hiyo niiteje sijui. Yeah.
Jela hamna friji, biliani imechacha.
Yeah.
Jina ni
Kika Junior.
Asante Kika bwana.
Asante.
Biliani imechacha.
Fresh. Rais wa Wapangwa wamezoea kutuona hasa wakituona wanasema tunawakera, tunawakera na sauti zao za kirembo. Vipi leo hawajatukera?
Kiukweli cha kwanza mimi natamani sana kukerwa kwa mtaani.
Leo watatukera na nini sasa? Maana hamna biriani tena, wanatukera na nini?
Na hayo magimbi walioyacheza huko.
Kumbe magimbi ndugu yangu. Leo bwana hawajatukera bali tumewatekenya, alafu wamecheka wenyewe. Haya sasa, biriani, sambusa, kachumbari, kababu kababu, kwa hiyo imetoka
Wanaitwa
wametepeta, wametopeta. E bwana Sumbawanga hapaendi fala, wanaenda wanaume. Ndio maana hata Diamond alianguka kule Sumbawanga kwenye jukwaa. Hatari kule. Yani wewe unalipeleka biriani wapi Sumbawanga? Lazima walitie mavi. Na wamelitia mavi kudadadeke. Haya kuleni sasa.
Akili kategesha
Kuleni mavi, kuleni mavi. Biriani wametia mavi. Haya kuleni sasa. Kuleni. Wametia mavi kinyesi.
Biriani limetiwa matope.
Na mavi.
Na mavi juu.
Na mavi juu. Haya kuleni. Kuleni sasa.
Wamekela, wamekelwa.
Wamekerwa.
Kela, wamekelwa.
Wamekerwa. Bwana, tuna jambo letu.
Wamekimbia.
Wamekimbia.
Wasingekimbia tarehe 18.
Kingewakuta kitu.
Kingewakuta kitu. Wamekerwa, hawajakerwa.
Wamekerwa.
Wamekerwa, hawajakerwa.
Wamekerwa.
Biriani limeingia nini?
Mavi.
Na bado.
Bwana, tukutane tarehe 7. Naomba niitambulishe rasmi kampeni yetu. Inasema tarehe 7 tunajaza mpaka kwao. Wananchi tujitokeze kwa wingi tarehe 7.
Sisi ndo wananchi, mpaka tukutane nao watakuwa washakerwa mara kibao tu. Alafu nasikia Morrison leo amekuwa striker. Sio beki wala winga, amekuwa striker.
Morrison namjua mimi. Ni anapanda mipira.
Baba, umesikia? Biliani leo imepikwa na nini huu? Na huu mchele gani unaitwa? Unaitwa mchele gani huu? Usioiva ule unaitwaje mchele gani ule?
Au unaitwa Sumbawanga.
Sumbawanga.
Eh bwana, mimi niwakaribishe Mwanza. Mwanza tunakuja, ndo kituo kinachofuata. Nimkaribishe Mwalimu Kaze, karibu sana baba. Karibu sana Mwalimu Kaze, karibu sana. Tupo pamoja.
Sisi muhimu ni pointi tatu tu. Hatuangalii magoli, muhimu ni pointi tatu. Tunashukuru Mungu kwa tulichokipata, tunaangalia maisha ya mbele. Tunaambia KMC huko mlipoenda ni machinjioni kwetu. Mmekimbia bure uwanja wa Uhuru, mmeenda huko mmetepeta. Wametepeta. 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 Wametepeta.
Advertise kwanza. We, advertise kwanza naanza. Jamani. Hapo. Aga. Jamaa, pia biliani vipi huko? Pia biliani vipi huko? Nasikia pia biliani limechacha, pia biliani. Limechacha. Pia magimbi linalika leo. Nimaliza.
Wameenda Sumbawanga hawakujiandaa. Hivi jiulize, kwa nini wamehamia kuenda Sumbawanga? Kwa sababu wanajua wale watoto wabaya na wana bahati. Wana bahati. Singekuwa refa wangekula nyingi. Wakome. Simba ameolewa na Mo na wanajua wale Yanga inajitegemea, ni timu ya wananchi.
Naomba niongee kidogo. Kaka, mimi naomba niongee kidogo kwa utulivu. Yanga wanakaa Avic Town. Yanga wanakaa Avic Town. Avic Town iko Kigamboni, mji wa kisasa. Tofauti na Yanga walivyokuwa wanakaa Neverland. Kipindi kile tulikuwa tunaombaomba, lakini sasa hivi Yanga iko vizuri. Simba wanatengenezewa mazingira ya kupata ubingwa, lakini timu haibebeki. Simba haina kikosi kipana kama Dela. Simba ina wachezaji watatu tu ambao ukiwakaba hamna kazi. Simba ukimkaba Chama, ukimkaba Mikisoni na kule mbele ukimdhibiti Kagere hamna timu. Yanga yoyote anafunga. Na statistics zinaonyesha kwamba Yanga wanafunga magoli sio washambuliaji tu. Mpaka beki kafunga. Kwa hiyo Yanga ndio na kikosi kipana kuliko Simba. Simba wao ndio wanatengeneza magumashi mpaka mechi yetu wameahirisha kwa sababu wachezaji wao kuwepo. Lakini kitu kingine ninachotaka kuongea, Cedric Kaze anaweza kawa anababaishwa kwa sababu ya rangi yake tu nyeusi. Lakini Cedric Kaze ni zaidi ya makocha wazungu. Cedric Kaze huwezi kumfananisha na Kishingo. Sio, umeelewa? Ni mweusi, ana falsafa nzuri kabisa, mtu ambaye amewahi kucheza nani kufundisha mpaka Barcelona Academy. Kwa hiyo na uhakika tumepoteza kombe miaka mitatu, lakini mwaka huu we are the champions. Piga kelele kwa Yanga! Oh!
Nasema hivi blaza, hii Yanga haijaolewa, au sio bana? Simba wameolewa na Mo, mahali yao bilioni 20 na hawajapewa. Ila Yanga tunakuja uwanjani wanaleta fitina nje. Simba tumeshinda kuingia, tumeingia kipindi cha pili. Umeona bwana, na hela tumelipa, ila hiyo yote kwa sababu tunaipenda, acha ituue, kwa sababu hatujaolewa na Mo. Sisi tunatoa hela zetu wenyewe. Umeelewa blaza? Kwa hiyo waambie hivi, Yanga haijaolewa na Mo. Sawa, Simba wameolewa na Mo. Mali yao bilioni 20. Maboya.
Yes, mimi naitwa Ngorokoro Paja, shabiki Migomba, shabiki wa Yanga. Tumekuja leo, tulizoea. Desturi ni kwamba askari wanatupiga virungu pale tunapofanya makosa. Sasa leo tumewageuzia kibao. Tumewapiga kirungu kimoja kitakatifu. Taarifa ambayo unapata mtaani, wanapumulia mashine hawa ndugu zetu watani wetu wa jadi.
Wamepigwa. Sasa sisi tunawaambia mechi inayokuja ni kuwafunga vile vile. Sina mengi ya kusema, nina furaha zaidi. Wakae chonjo tu. Ndio hicho tu ndugu baba mtangazaji.
Oi, kwanza nitoe shukrani za dhati. Timu yangu sijategemea kama itakuwa hivyo. Japokuwa tunacheza na maadui kibao na maadui wanatuzunguka, lakini ukweli usiofichika, tunahitaji marefa wachezeshe mpira uliokuwa halali, na sisi kama pointi tatu lazima tupate hapa, na kama kuna watu ambao wanatuhujumu sasa hivi ni jino kwa jino, na marefa wachezeshe kwa halali, wasio wanatufuatilia. Sisi kama sisi tunaenda uwanjani kutafuta pointi tatu, na pointi tatu tutazipata. Timu yangu naiamini, kocha namuamini, na kuna falsafa ambayo amekuja kuileta leo, nimeiona kama ni mzuri zaidi. Kwa hiyo Simba ajiandae sana. Hicho ndio ninachokisema ndugu mtangazaji. Nashukuru tena sana, na uwe na moyo kama huo wa kututembelea kila siku. Kwanza nashukuru sana.
Bwana brother, mechi ya leo venye vile imechezeka, una uwezo wa kuizungumzaje?
Mechi ilikuwa nzuri, tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia, ila kipindi cha pili tumetengeneza nafasi kama 4 hivi, tumetumia nafasi moja. Lakini mimi nawasihi mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, hii timu ni mpya. Kwa hiyo kama timu ni mpya na mwalimu ni mpya, kwa hiyo inabidi tumpe nafasi mwalimu ili aweze kuitengeneza timu. Usije na matokeo yako uwanjani. Timu mpya, mwalimu ni mpya. Kwa hiyo usije na matokeo yako uwanjani ukaja hapa ukatupa shida. Sisi tunajua mambo ya mpira jinsi yalivyo. Mpira sio kama kusema chungu cha ugali au wali umeuweka dakika 0 kimeiva unakula. Mwalimu tumeona kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, tumewapush sana, tumewashinda kuwafunga, lakini kipindi cha pili tumewapush kidogo, tumewafunga, ila nashukuru kwa tulichokipata. Katika mpira wa miguu matokeo siku zote ni matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kupata sare. Na hata ushinde goli 5, goli 7, goli 10, pointi hizi ni 3. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepata pointi 3, ila nawaambia ndugu zangu, pilau leo si biliani limeingia matope. Sasa kama biliani limeingia matope na ugali wa nyange, mtajijua wenyewe, sisi hayatuhusu. Sumbawanga kule kuna sifika, kuna radi ya 2000. Mmepigwa radi ya 2000, refa moja amekataa, lengine kaona hapa itakuwa aibu. Bwana nikubali. Babu Onyango, Babu Onyango nakwambia, Babu Onyango. Hao askari magereza umewashindwa. Askari magereza wanalinda wafungwa hao umewashindwa. Utamweza Kisinda? TK Master utamweza? Askari magereza umewashindwa. Sasa nawaambia TFF, nyie au Simba, yani nyie Simba wakimbizeni, wakimbizeni, lakini Israeli anapomtaka mtu muda wote anamchukua. Nawaambia TFF au Simba, wakimbizeni, wakimbizeni kama mnavyojua nyinyi. Tarehe yoyote sisi tuna mie kwanza mimi nawachangamia hata kesho nawataka. Wewe TFF nawaambia Simba wenu hao, mimi hata kesho nawataka nicheze nao mpira. Mimi yangu ni hayo.
Bwana, asante kwa time yako.
Asante.
Na ujumbe wa Wilfred Kidao. Wilfred Kidao. Wilfred Kidao.
Basi angalia huko. Okay. Unakaja hivyo.
Haya haya, si ushamba.
Naam, naam.
Wilfred Kidao nakupa ujumbe hivi. TFF iliyopo hapo sio watu wa mpira, wewe ndo mtu wa mpira. Umecheza mpira na kina Patrick Mangungulu, timu ya watoto wa Yanga, nani ya timu ya taifa. Umecheza mpira na kina mtu mmoja alikuwa anaitwa, kuna wachezaji wengi tu ambao wamecheza nao kwenye timu ya taifa ya watoto. Tunakuja kwamba ni mtu wa mpira, lakini wewe unaburuzwa na kina Karia. Sasa ndio maana kipindi kile cha uchaguzi tulikuwa tunasema kwamba watu wa mpira waachiwe mpira wao, wasiingie watu ambao magumashi. Sasa hii magumashi ndio imeleta matatizo. Na imani kipindi cha Mwedini Ndolanga amekuja nani Tenga, amekuja Malinzi, hakuna TFF mbovu kama TFF nyinyi. Kwa hiyo kikubwa, tengenezeni mazingira ya mpira uwe fair, msibebe timu moja mpaka sisi tunaona huu ni upepo tu utapita. Mwisho wa siku msije mkalalamika. Kwa heri.
Haina noma papa. Bwana mabrother, mambo ni aje?
Mambo safi, mambo bambam, hatunaga mambo mengi, tunaruka moja kwa moja. Itonombe utuisila mukoko Kisinda, wanatokaje? Wanatokaje? Mtoto mudogo yake mine piyoyo, mtoto mudogo yake mine piyoyo.
Ile michezo anayoicheza Simba, Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo.
Pisha pisha pisha. Pisha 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 pisha.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha to enjoy. I love you Yanga. GSM, Sport Pesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Azam Media, fantastic, fantastic, fantastic.
Yes.
Yes.
Bwana, venye vile mpira ulivyokwenda leo, mnaweza kumzungumziaje hii game ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa yani nilichotarajia mimi ndio kimefanikiwa.
Yep.
Unajua kikubwa ni pointi.
Yes.
Sana pointi ndio ambayo inamwezesha yani tuseme Mtanzania, yani tuseme Mtanzania yoyote, Mtanzania yote, mimi nasema Mtanzania, ukisema nini unakosea, mshiriki kwa moja.
mshiriki yoyote katika Au sio? Kwenye
Mtanzania yote wa Yanga, sababu sio Yanga sote wa Tanzania. Umeona?
Maliza.
Wananchi wote sisi Yanga. Sawa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu.
Tanzania hii wale Simba hawana hii.
Sawa. Kikubwa ni pointi tatu muhimu.
Au nionyeshe hapo.
Na ndio maana pale kitokole jamaa yule tunafuata sisi. Alafu yule mshikaji yule jamaa alifungwa kule yule.
Kule na nini Kwa Wanga.
Kule nani kule wapi?
Wanasemaga wenyewe.
Yule atafuata sio.
Wanasemaga wao wazee watu moshi moshi.
Wanne au watano.
Wamekutana. Sijui kwanza ya nini tuwaongelee?
Sawa.
Yani Yes, tuendelee baba.
Hicho cha kwanza namaliza. Sawa. Kingine kwanza namshukuru Kaze kunifurahisha ambacho kikosi nilikuwa nahitaji mimi.
Yes.
Ambacho cha kwanza ndio kile kama siku zote waga anapigaga makelele. Kweli kimecheza mchezo mzuri.
Ndio.
Sawa. Ingawa kuna mapungufu ambayo yamejitokeza au ni jambo la kawaida. Na wasi na wahonya mashabiki wenzangu na wanachama na wapenzi. Tusipende kumfokea kocha, tusipende kumfokea mchezaji.
Yes.
Sawa, lililotokea leo ni jambo la kawaida. Usije baadaye tukaanza kuulizana, oh, kwa nini Kaze amekuja pale akasema 4-4 kwenda mbele? Hapana. Huu ni mchezo, wale wenyewe walikuja kutafuta pointi, na kama na kumbukumbu niwakumbushe kwamba tulikutana kipindi kile ambacho cha msimu uliopita tukafungana hapa 3-3.
3-3.
Sawa, tukaenda kwao kule nani Moshi kule tukasuluhu 1-1. Sawa. Kwa vitu na wao wenyewe watafakari kwa sababu ni timu kubwa ambayo ipo kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Inabidi wakipongeze kikosi chetu Yes.
Kama wao wangekuwa hawahitaji pointi leo wasingetukazia mpaka dakika zile pale.
Kweli.
Kwa mimi nachowaomba mashabiki wenzangu wale mapasha kunako ambao wale waangalii mpira ambao wana haraka. Unajua siku zote hata mwanamke anaweza kuambia bwana mimi kweli mimi bwana kweli mume wangu mimi ujauzito sipati na matatizo. Kwa na wewe usimtimue tu.
Mbona pupara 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 tu.
Usimtimue papala baba ukamtimua. Haiwezekani. Kidogo mvumilie kweli mke wangu ndio hivi na hivi. Nenda kwenye uzazi wa mpango. Nenda hata kwa waganga unatizama kidogo.
Venye vile mchezaji wenu nani wapinzani wenu
Mbona nikatisha huko unapoendelea bwana mwandishi?
kwa vile nanili wapinzani wenu leo wamepoteza mchezo, mnawazungumziaje?
Mimi sina mpinzani.
Ndio maana sisi hatuna mpinzani basi yule
Yule sio mpinzani wangu mimi. Mimi mpinzani wangu Azamu. Yule mtoto mdogo tukamwambia mtoto mdogo yake ni mwache kidogo.
unasikia yake nipi? Alafu labda nikwambie ndugu yangu ni hivi.
Naam.
Sisi Yanga au Yanga kwa ujumla, dunia nzima huwa ni Yanga. Kwanza nikutahadharishe kitu hicho. Ndio maana mtoto yoyote duniani anapozaliwa, huwezi ukamsikia analia si,
Sasa. Afu kama mimi ujue.
anaanza na Yanga, Yanga, you know?
Yes.
Hawezi akaanza si sijui ya manche, a a. Yanga dunia nzima ni Yanga, ila wanapokuwa ndio vile. Ndio maana kuna kina Yuda na kuna kina Matayo, kina nani, unaona? Kwa wale akina Yuda ndio wao wanaotusaliti, lakini dunia nzima ni Yanga Afrika. Ndio maana popote duniani tukienda sisi, hata nishuke Brazil, Ujerumani, mtu akitizama tu hii anaiona ni Yanga Afrika sehemu gani? Tanzania. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri. Tumepambana na watu 11 kama sisi tulivyokuwa 11. Mnapoingia mle hauendi kupambana na mtoto. Kila mmoja anahitaji matokeo mazuri. So mtu anakuwa anapambana naye apate, lakini aliye bora zaidi au akitumia madhaifu ya mwenzake ndipo atapata matokeo yale chanya au chanya. Lakini kama ukishindwa kutumia nafasi ndio hivyo. Hawa walikuwa wanakufuata goli 3. Ila sema tu ndio hivyo. Sisi Yanga kinachotuponzaga, na sio kwamba kinatuponza, tunatambua umuhimu wa haki za kibinadamu. Sawa? Tunatambua umuhimu wa haki za kibinadamu. Sio unampata binadamu 1, 2, 3, sijui 7 ngapi. Unapiga kamoja kisport zaidi au vipi baba?
Hata mwanamke anafurahi.
Goli moja pointi ngapi?
Si mwanadada anafurahi, dada. Dada tatu.
Goli moja pointi 3. Narudi kwa mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika. Naomba niwaambie kitu kimoja. Sisi kama Yanga Afrika Ninawaombeni jamani wale mashabiki wenzangu, kama Maki alivyosema ni kwamba mdomo ule wa kujifanya sisi sijui makocha, kumpangia kocha nini, tumuache kocha afanye kazi yake. Tuache kiherehere, kisebengo, kishempempe, yani tutulie. Kama ungekuwa na taaluma ya ukocha, kipindi tunahangaika kutafuta kocha, ungeleta CV zako, ungekuja kuomba kazi, ungepewa kazi. Tumuache kocha afanye yake. Napiga kigelegele, napomaliza tunaitikia I love you Yanga mateso. Sasa basi, wacha tu enjoy. Let's go now. I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. Piga kelele kwa Yanga yako. Tumewatoa Tumewatoa
Sumbawanga unafikiri unajua kule. Ukitaka radi 3000 unapewa, ukitaka 2000 unapewa, ukitaka ya jelo unapewa. Yaani kama vifurushi vile. Kwa wenzetu wameuziwa radi ya buku chali. Unaona Adija pale chini. Ah, Adija, Aisha Manula, chali. Mzee Onyango maskini Mungu alikuwa anakufa tai leo, ile nyonga alikuwa na nani? Kwa sababu yule jamaa alivyoruka, Onyango tai zilikuwa zinabana. Ushanifahamu? Ndio maana mwisho wa siku jamaa akafunga goli. Kwa hiyo naomba mashabiki, timu kubwa ni timu kubwa. Simba na Yanga alianza kuzaliwa nani? Yanga. Kwa hiyo mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Kinachowafanyaga wao washinde ni kubebwa na TFF. Mimi siku zote nasema wanifungie. Washamfungia Jessica na mimi wakitaka wanifungie fair tu, haina shida. Serikali ya Tanzania inaangalia ukweli. Sisi tunazungumza ukweli. Ushanifahamu? Sisi tunazungumza nini? Tunazungumza haki. Miaka yote Simba wanaibeba TFF. Hii ya Wallace Karia na kuzungumza Wallace Karia, unaibeba Simba anytime. Lakini Mungu sio mzee Mkumba wala Mungu sio baba yako. Leo timu lako limefungwa na wewe Wallace Kidau, si Kidau, si Wilfred Kidao, si Kimeli, si kinini. Timu yenu leo imefungwa. Tunasemaje? Sisi mtufungie usiku na mchana, lakini sisi ukweli tutasema. Mnatufanyia figisu za aina zote, mnatufanyia figisu viwanjani. Hapa tunaona jana walikuja hapo watu wa Simba hapa wanafaa kumwaga midawa dawa yao, tumewaona jana basi. Ilikuwa Valangati ambao si watu wengine huwa tunaruhusiwa kuja mazoezini, tumekuja mazoezini jana hapa. Kuna watu na mzee tumemshika hapa jana, alikuwa kaja, simtaji, ni mtu humu uwanjani. Kaja na mimi ana steward yake, simtaji kwa jina, anajijua. Shabiki wa Simba kapewa dawa. Tumemchezeshia vitasa vile vitatu. Unajua kidogo wengine mambo tunayaweza. Kwa hiyo tumemgusagusa pale jana, kakimbia na dawa zake. Kwa hiyo sisi tunachosema TFF endeleeni kuwabeba Simba mwaka wote wabebeni, lakini kumbukeni hii dunia ina mwisho wake. Unanielewa? Leo wamekutana na watu wa Mara. Leo wamekutana na watu wa Mara, ushanifahamu? Wameuziwa radi ya buku, wameshinda kuhimili. Mzee Onyango alikuwa anapasuka. Kwa hiyo sisi tunashinda kwa nguvu zetu, haina shida, fair play, fresh. Tunakuja kanda ya Ziwa, mashabiki mtupokee. Hao wenzetu watakuja hapa, endelea kuwabeba wale Skalia kwa sababu ndio timu lako. Lakini kumbuka kitu kimoja, uwebe uwabeba, beba unavyowabeba. Umri wako na TFF utakwisha, hapa duniani umri wako utakwisha, watakuja viongozi wengine na sisi tutatamba. Sisi tunachotaka ni fair play, lakini umezidi kuibeba timu yako ya Simba kuanzia kamati zako zote. Umo mwenyewe TFF si Karume umo. Kweli Yanga wapo, si Mtibwa wapo, lakini waliozidi ni Simba. Usinifahamu? Waliozidi ni Simba, Simba ndio wamezidi. Kwa sisi tunanyongwa, tunashinda kwa haki zetu, kwa nguvu zetu. Wao walisema na kikosi kipana. Ah, kile kikosi leo kimepanuka au kimechanika kile? Sisi akikosekana Sapongu tunashinda. Akikosekana sui nani tunashinda. Kakosekana leo Chama, sui nani, haya wana kikosi kipana cha bilioni ngapi? Wameshinda. Wanajeshi wale sisi tulitoka nao sare hapa. Mwaka jana wale hawajawafunga. Na sisi mwaka jana tuwafunga. Tulitoka nao sare, watucheka uwanjani hapo, sio? Lakini leo wameshinda kuhimili mikiki za wanajeshi. Wale ni askari magereza. Simba zake mikumi huko. Kaenda Sumbawanga kapigwa radi ya buku kwa heli.